Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah habibina maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa darsa mbalimbali ambazo tunaendelea nazo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na leo tukiwa katika msikiti huu mpya, msikiti wa Jannataini. Lakini kama haitoshi, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kama ambavyo tumefundishwa, awaluhu rahma wa ausatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Mwanzo au kumi la mwanzo katika mwezi huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatazama waja wake kwa jicho la huruma. Lakini kumi la pili ambalo tupo hivi sasa ni wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa anapokea tauba za wale wanaotubia. Ni wakati ambao waumini sasa wamepewa fursa ya kuomba msamaha kwa makosa ambayo wameyatenda katika nyakati zote zilizopita nyuma. Tumepewa fursa ya siku 10 kwa ajili ya kuomba msamaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqul istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitambulisha kwa jina la Ghaffar, akiwa anamaanisha yeye ni mwingi wa kusamehe. Allah ni mwingi wa kusamehe, na tupo ndani ya siku 10 za kuomba msamaha. Kwa hiyo tunahimizana katika siku 10 hizi tujitahidi kuomba msamaha, kwa sababu ndio muda wenyewe na Mwenyezi Mungu ameifungua milango yake kwa ajili ya kutupokea sisi ambao ni wadhaifu, sisi ambao ni wakosaji. Kwa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Ikiwa anamaanisha hakuna dhambi kubwa kuliko rehma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utainua mikono yako na ukasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kwa ikhlas, basi unagonga mlango Wa rehma. Na bila shaka mlango huu uko wazi na ni mlango ambao haujawahi kufungwa. Unasubiriwa wewe useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kwa ikhlas. Na istighfar, akidumu mtu kufanya istighfar kwa ikhlas ni sababu ya kusamehewa madhambi, na ukisamehewa madhambi unapata thamani, ukisamehewa madhambi unanyanyuliwa. Maana yake ukisamehewa madhambi unakuwa rafiki wa Mungu, na unapokuwa wewe ni rafiki wa Mungu haiwezi ikatokea ukamwomba Mungu kitu chochote akakunyima, kwa sababu tayari wewe hauna dhambi, tayari wewe ni rafiki wa Mungu. Lakini istighfar ni sababu ya mvua zenye baraka. Ikiwa watu watadumu kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, yursili samaa alaikum midrara, ni sababu ya kupewa mvua yenye baraka. Lakini istighfar ni sababu ya kuongezewa mali. Kwa hiyo utaona kwamba mvua tunaihitaji na tunahitaji mvua yenye baraka. Sababu ya mvua yenye baraka ni sisi kudumu na istighfar. Lakini vile vile tuna shida na mali. Sababu ya kuzidishiwa mali ni sisi kuzidisha kudumu na istighfar. Lakini mvua yenye baraka ndiyo mvua ambayo itakuwa ni sababu ya kupata mazao mengi, itakuwa ni sababu ya kupata mazao mazuri, na vile vile itakuwa ni sababu ya kupata utajiri. Lakini kwa istighfari Mwenyezi Mungu atatujalia watoto. Mwenyezi Mungu atatujalia watoto. Tutapata watoto, watoto ambao ni furaha kwetu sisi. Kila mzazi anapata furaha na watoto wake. Kwa yule ambaye anahisi amebeba mzigo mkubwa wa madhambi, basi ni muda sasa wa yeye kudumu na astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yule ambaye ana dhiki, yule ambaye anashtakia ukame wa maisha, ukame wa riziki, huu ni muda na ni wakati wa kufunguliwa milango ya riziki. Lakini kwa istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia mabustani, atatujalia mito, akiwa anamaanisha Mwenyezi Mungu atatujalia ustawi wa maisha na utulivu wa maisha. Sababu ya hivyo vyote ni istighfar. Na siku 10 hizi ambazo tunazipata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndiyo masiku ya sisi kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa wingi, tena kwa ikhlas. Kwa kila ambaye anashtakia madhambi mengi mazito ambayo hajui ayapeleke wapi, basi akithirishe kusema astaghfirullah, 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 akiwa anamaanisha ninakutaka msamaha ewe Mwenyezi Mungu.
Yule ambaye ana dhiki, yule ambaye ana shida, kila aina ya tatizo, basi kwa siku hizi 10 na hata baada ya hizi siku 10 tudumuni na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu ndiyo sababu ya kutengenezekewa katika mambo yetu. Wa qul istaghfiru rabbakum, sema mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaikum midrara, mkiwa mna tabia ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, basi atakuteremsheni mvua yenye baraka, mvua ambayo itaotesha mazao yenu vizuri, mvua ambayo itakuwa ni sababu ya nyinyi kufanikiwa katika kilimo, katika mambo mbalimbali. Lakini wayamdidkum bi amwalin, kwa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatuzidishia mali. Wabanini, na Mwenyezi Mungu atatujalia watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Lakini kama haitoshi, Mwenyezi Mungu atatupa mabustani na atatupa mito ambayo ni maisha mazuri, maisha yenye furaha, maisha ambayo hayana misukosuko, maisha ambayo hayana mitihani. Sababu ya hayo yote al-istighfar. Tukithirishe katika usiku wetu, tupate walau masaa matatu tukiwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa. Kuna wakati tulisengenya, kuna wakati tulidhulumu, kuna wakati tulifanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia mlango uko wazi, na Mwenyezi Mungu amejitambulisha kwamba yeye ni Ghafar, ni mwingi wa kusamehe. Aina ya dhambi yoyote Mwenyezi Mungu yuko tayari kukusamehe. Lakini kama haitoshi, masiku haya tulionayo ni masiku ya kusameheana sisi kwa sisi. Ni masiku ya kusameheana sisi kwa sisi. Kama unahisi kuna mtu ulimkosea, kamuombe msamaha. Kama unahisi ulikosewa, basi kuwa tayari kusamehe. Ikiwa Allah yuko tayari kusamehe, kwa nini wewe usiwe tayari kusamehe? Kwa nini wewe usiwe tayari kusamehe? Na unaposamehe Allah anakunyanyua. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma naqasat sadaqatu min mali, sadaka haipunguzi mali. Wale ambao wanadhania kwamba wakitoa sadaka mali yao inapungua, tayari Mtume amekwisha tufundisha kwamba ma naqasat sadaqatu min mali, kwamba sadaka haipunguzi mali. Sadaka haipunguzi mali, lakini kwa mtazamo wa kibinadamu mtu anahisi akitoa anapungukiwa, lakini kwa hesabu za kimungu mtu akitoa anazidishiwa, anapata baraka kwenye maisha yake, anapata baraka kwenye mali yake. Na mali nzuri ni ile, au mali nzuri sio ile ambayo imejaa mikononi, hiyo mali sio nzuri. Mali nzuri sio ile iliyojaa mikononi. Mali nzuri ni ile iliyojaa baraka. Mali nzuri ni ile ambayo imejaa baraka. Kwa hiyo Mtume anatufundisha kwamba sadaka haipunguzi mali, badala yake sadaka inaongeza mali. Na mali Kwa mfano, ulikuwa na milioni 10 ukatoa milioni 1, ile milioni 9 iliyobaki inalindwa na ile milioni 1 uliyoitoa. Lakini Mtume akaendelea kusema, wama zada Allahu abda biafwin illa izza, Mwenyezi Mungu hakumzidishia mja kwa kusamehe isipokuwa anachomzidishia anamuinua, anampa utukufu. Kuna baadhi ya watu wanadhani kuomba msamaha ni udhalili, kumbe ukiomba msamaha unainuliwa na Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu pia wanadhani wakisamehe ni udhaifu. Ukisamehe sio udhaifu, ukisamehe unainuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi hii ya Mtume, na hasa katika masiku haya ya kumi la pili ambalo ni kumi la maghfira, pia sisi kwa sisi tusameheane, sisi kwa sisi tusameheane. Unapomsamehe mwenzako na unapokuwa tayari kuomba msamaha, hawa watu wawili ni mashujaa. Anayeomba msamaha lakini na yule anayeombwa msamaha na akawa tayari kusamehe, hawa watu wawili ni mashujaa, ni mashujaa wakubwa kabisa. Kwa hiyo anayeomba msamaha asidhani anadhalilika, badala yake awe na hisia kwamba nikiomba msamaha napata daraja, Allah ananiinua. Na yule ambaye ameombwa msamaha asidhani kwa kusamehe amekuwa mdhaifu. Leo watu wamekuwa wagumu kusameheana. Leo watu wamekuwa wagumu kuomba msamaha. Leo watu wamekuwa wagumu kuwa tayari kusamehe. Huo ndio udhaifu mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa shadidu bisaraati, shujaa sio yule ambaye anawashinda watu kwa kuwapiga mitama, kwa kuwakaba. Shujaa sio yule anayewashinda watu kwa mamlaka alionayo. Shujaa sio yule ambaye anawashinda watu kwa cheo alichonacho, kwa mali alionayo. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadhabi, shujaa wa kweli kabisa ni yule ambaye ana uwezo wa kuidhibiti nafsi yake wakati anapokasirika. Anapokabiliwa na hasira, anakuwa ana uwezo wa kuizuia au kuyazuia maamuzi ya nafsi. Maanake mtu akikasirishwa, nafsi huwa inatoa maamuzi, aidha kupiga, kuua, kuzira. Sasa unapoyadhibiti yale maamuzi ya nafsi, umekerwa, umeudhiwa, lakini bado ukaonekana uko tayari kusamehe, ukaonekana bado uko tayari kumfanyia mtu wema, huyu ndio shujaa wa kweli. Hakuwa shujaa yule anayewapiga watu mitama, anayewazidia watu kwa mali, anayewazidia watu kwa mamlaka. Shujaa wa kweli ni yule ambaye anajidhibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwapa nasaha maswahaba. Mmoja katika maswahaba alimfuata Mtume akamwambia, ausini ya Rasulallah, nihusie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume katika nasaha kubwa aliyomhusia yule bwana akamwambia, la taghdhab, usikasirike. Yule sahaba akamwambia Mtume, itakuwaje nisikasirike wakati nimeudhiwa? Mtume akamwambia, usiyafuate maamuzi ya hasira yako, kwa sababu ukikasirika huwa kuna yapo mambo ambayo unaelekezwa yafanye. Hasira inakwambia mfunge huyu, hasira inakwambia mpeleke mahakamani, hasira inakwambia mpeleke polisi. Sasa shujaa ni yule ambaye Anatofautiana na yale maamuzi ya nafsi yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, katika masiku haya ya kumi hili la pili ambalo ni kumi la maghfira, pia tujitahidi kuamua kusameheana sisi kwa sisi. Kama unahisi ulikosea, ulimkosea mwenzako, yawezekana ulivunja heshima ya mwenzako, kama ambavyo leo imekuwa ni rahisi kabisa watu kuvunjiana heshima. Tena imekuwa ni rahisi mtu kuchukua kujirekodi kama hivi akamvunjia mwenzake heshima, akamtukana mwenzake kwenye mtandao, akamdhalilisha mwenzake. Sasa hayo yote kama ilitokea ukayafanya, ukavunja heshima ya mwenzako, ukamdhalilisha mwenzako, ukamfedhehesha mwenzako, basi mlango wa kuomba msamaha bado uko wazi, hasa kwenye masiku haya. Pamoja na kwamba tuna jukumu la kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa tuliyoyafanya. Kuna wakati tuliacha kuswali kwa makusudi tu, basi ni wakati wa kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu akusamehe. Lakini kuna makosa ambayo tulikoseana sisi kwa sisi. Ulimkosea mwenzako, basi muombe msamaha. Na wewe uliyokosewa ukiomba msamaha, basi kubali kusamehe. Kwa hiyo utaona kwamba kuomba msamaha hakumdhalilishi mtu, badala yake kuomba msamaha kunamuinua mtu, kunampa mtu utukufu. Kwa wale wanaodhani kuomba msamaha kunawafanya wao wawe dhalili, hapana. Unapoomba msamaha Allah anakuinua, Allah anakupa heshima, unaheshimika kwa kuomba msamaha. Na wewe unayeombwa msamaha usifikiri utakuwa umekuwa mtu dhaifu kwa kusamehe, utainuka na utakuwa shujaa kwa kusamehe. Kwa darasa yetu ya leo tunahimizana kwanza kabisa kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa tuliyoyafanya, lakini kama haitoshi pia kusameheana sisi kwa sisi kwa makosa tuliyokoseana. Inawezekana ulimkosea rafiki yako, ulimkosea mke wako, mtoto naye alimkosea mzazi wake, ulimkosea jirani yako, ulimkosea mfanyakazi mwenzako. Kwa sababu ndugu zangu, umri wetu tuna masiku machache ya kuishi hapa duniani. Ni vizuri siku ya kuondoka kwetu tukaondoka tukiwa tuna mioyo misafi, tukaondoka tukiwa hatuna machafu kwenye mioyo yetu. Tunaondoka duniani hali ya kuwa sisi ni mawalii, tukiwa sisi ni marafiki wa Mungu, kwa sababu tumekuwa tayari kwanza kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa tuliyomtendea, lakini tumekuwa tayari kuwaomba msamaha wanadamu wenzetu kwa makosa tuliyowatendea. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa sisi ni mashujaa wa kweli, tutakuwa sisi tumeinuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa dakika hizi chache darasa ya leo tutakuwa tumeishia hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Kwa leo mimi sina cha kuzungumza isipokuwa tunamshukuru shekhe kwa kuacha misikiti yote mjini. Kuna misikiti mingi mikubwa, lakini na akauchagua msikiti wetu. Kwa hiyo tunamshukuru na tunamkaribisha yeye na mwingine ambaye kwamba atataka kuja kutufikishia katika msikiti wetu. Sisi tunasema msikiti uko wazi, tunamkaribisha, na mwingine ambaye kwamba atakuja basi tunampokea. Na watakaoona darsa hii msikiti wa Jannataini, darsa zitakuwa zinaendelea mpaka Ramadhani itakapomalizika. Akina mama wa mji huu, akina baba wa mji huu, tunakukaribisheni. Shekhe yupo, Atakuwa anaendeleza darsa. Kwa hiyo mimi nifikie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka khayra ma sa'alaka minhu 'abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa na'udhu bika min sharri ma sta'adha minhu 'abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir li ahli al-quburi minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma in kanu muhsinuna fazid fi hasanatihim wa in kanu musii'una fatajawaz an sayyi'atihim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.